Basi ukuwa una imani kamilifu kwamba Mwenyezi Mungu atamponesha huyu kwa sadaka hii, basi utapoa, sio bure tu. Lakini tukaambiwa tena wastadfau anwaa albalaya bidua, naondosheni aina tofauti za majanga kwa kuomba dua. Shekhe, mashekhe na maukti, zaka ni mada moja kubwa sana, eh? Zaka ni mada moja kubwa sana, lakini muda siku zote tunakuwa unatubana. Tukiamua kuzungumzia zaka hapa sasa hivi tutafika saa 11 jioni hatujamaliza. Sasa kwa sababu kuna ratiba ambayo ilikuwa inaendelea, mimi nitaomba kidogo kidogo tunavuta ili tuapishe mashekhe kwenye ratiba zao. Jamani, jamani, zaka ni kitu muhimu mno. Zaka, watu wengi wanafikiria ukiambiwa zaka wanafikiria ni kiwango kikubwa sana cha zaka, unatoa kitu kikubwa sana pengine. La, zaka kwa sasa hivi zaka ukimiliki 12,217,000 na senti kadhaa unatoa shilingi 305,000. Kiufupi, katika kila milioni 20, katika kila milioni 20 unatoa shilingi 500,000. Maanake hujatoa kitu hata kidogo. Hii ndio katika fedha kiwango cha zaka unachokitoa. Manake zaka yako iko hivi ili usipate tabu. Fedha yako uliyokuwa nayo unaizidisha, fedha yako uliyokuwa nayo, kiwango cha zaka, fedha yako uliyokuwa nayo unaizidisha kwa maana ya mara 0.025. Pesa uliyokuwa nayo unaizidisha kwa maana ya mara 0 nukta kwa maana ya pointi 025, unachokipata ndio kiwango chake, ndio hiyo robo al-ushri ambayo inaitwa hiyo, ndio robo al-ushri inayoitwa. Lakini usipate tabu, weka hivyo tu. Una milioni yako 20, una milioni 40, wewe izidishe tu 0.025 unaipata kwa kiwango cha zaka hicho. Sasa kwa kumalizia, mashekhe na maukti, zaka ina fadhila kubwa kila ukimpa mtu wako wa karibu. Zaka kila ukimpa mtu wako wa karibu ina fadhila kubwa zaidi. Lakini je, inafaa kumpa zaka baba yako? Haifai. Je, inafaa kumpa zaka mwanao wa kumzaa? Haifai. Je, inafaa kumpa zaka mama yako? Haifai. Kwa sababu kuna watu ambao wewe ni wajibu wako kuwahudumia. Kuna watu wewe ni wajibu wako kuwahudumia, akiwemo baba yako mzazi, mama yako mzazi, mwanao wa kumzaa. Hawa ni wajibu wako kuwahudumia. Mkeo ni wajibu wako kuwahudumia. Haifai kuwapa zaka, kwa sababu kuna watu alipoambiwa kama mtu ampe wa karibu zaidi, anasema pesa yangu isipotee ovyo. La, nachukua pesa yangu nampa huyu mwana ndugu yangu, pengine mwanangu akumzaa, ili pesa yangu isitoke tu. Haifai. Kwa hiyo hawa hawafai kupewa zaka, hawa hawafai kupewa zaka. Tuko pamoja maukti, tuko pamoja mashekhe. Kutokana na muda ulivyokuwa hautoshi na muda tunaambia kwamba umetumalizikia, nilikuwa natamani nipate angalau masaa mawili ya kuzungumza na nyinyi, natamani kupata angalau masaa mawili ya kuzungumza na nyinyi, lakini muda ni mdogo. Nitachokuombeni, namba yangu ya simu mie iko huru wakati wowote, ukiipiga kutu message. Una swala lako kuhusiana na masuala ya zaka, una swala lako kuhusiana na masuala ya mirathi, una swala lako kuhusiana na masuala ya wakfu, amana, muda wowote ule. Namba yangu ya simu ni 0, namba yangu ya simu ni 0 7 7 7 0 7 7 7 tayari 0 6 7 8 0 6 7 8 unamalizia na 4 6, kwa maana 0 7 7 7 0 6 7 8 4 6. Kawaida yangu nikikuta miskoli lazima niipige simu hiyo, usijali, ukinibipu nitakupigia.
Sasa hivi simu yangu imezimwa. Sasa hivi simu yangu imezimwa, utapiga simu.
Al Azhar Travel Agency Tanzania imekuandalia safari ya kwenda Maka kutekeleza ibada ya Umra, ziara Masjidi Nabawi, Madinatul Munawwara, ziara za maeneo matukufu Maka na Madina, kuswali Raudhati Sharifa kwa dala 1500 tu. Safari ni tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka 2025 na kurudi tarehe 10 mwezi wa 9 mwaka 2025. Safiri nasi uwe salama. Al Azhar Travel Agency ni kwa ajili yako.